Yes, hello. Tunahitaji ambulance mara moja. Nishatuma location.
Amefariki tangu muda gani?
Hatuna uhakika dokta, tumekuta ameshakufa.
Na mbona alimwacha vizuri tu wakati wa mwisho?
Ni kweli dokta, hata sisi tulimwacha huko anaendelea vizuri, tukaelekea maabara kuendelea na vipimo vingine. Ghafla tulisikia sauti kali sana ya kupiga kelele. Tulipoingia wodini tukamkuta tayari ameshafariki.
Na msaidizi mwenzenu kwa?
Ameenda kula.
Kweli inatuweka katika wakati mgumu sana hii hali. Inatuweka kwenye wakati mgumu sana. Kuna mtu yote alikuja hapa labda ambaye hamkumuona?
Siko sawa kabisa. Yaani mwili wangu kama ukawa na vitu fulani unasisimka, lakini nikajikaza hivyo hivyo. Na hata nilipojaribu kubadilika basi kutafuta ile nguvu yangu, huwezi amini nilishindwa. Yaani nilishindwa kabisa.
Wewe keti wewe. Au ulikunywa?
Dakuchi, mimi najielewa. Siwezi kunywa nikiwa kazini, na hata kama nikinywa pombe haiwezi kusababisha mimi nikose nguvu zangu. Na cha ajabu sasa yule mkaka ni anajiamini. Nikasema basi ngoja nimsogelee nimshike. Namshika sehemu zake za siri, hakuna chochote.
Wewe. Mbona hicho kitu kama hakiwezekani? Kasi na nguvu zako zote ulizokuwa nazo, ulishindwa kufanya kitu chochote?
Ni mwenyewe sijaamini, ila imenibidi niamini.
Namba zake za simu nazo?
Hey, Dakuchi una hatari wewe.
Hawezi kusumbua kwangu mimi. Niachie mimi hiyo kazi. Nipe namba zake za simu. Nini mbona tekenyeka hivyo?
Mna ugwadu.
Inaonekana una hamu sana.
Wanafanya mtoto bwana nini niache? Ah.
Kidogo tu.
Unajua nini? Mimi vitu nimevimisi sana. Nilikuwa nakuomba usiondoke leo, tu enjoy, tufanye kila kitu chetu. Kesho ndo naondoka.
Hata sio kweli. Mimi nitaondoka kwa sababu nyumbani sijaaga, ila sasa nakuahidi nitakupa vitu adimu ambavyo hujawahi kupewa katika hii dunia.
Hey. Kweli baby. Hey. Hey. Unajua unaletea mambo ya India unajua. Unajua mimi sijawahi kubusiwa na kama mwezi. Na leo ndo nataka umalize kichupa changu.
Hata usijali.
Sasa mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Nakuja sasa hivi. Dakika moja. Nakuja. Hey. Jamani, watoto wazuri, avaa gauni ya harusi. Hebu tuone, geuka nione mtulinga.
Wewe kaka vipi? Kwani wewe nani?
Hey. Kwa mimi umenisahau jamani. Mimi si mumeo.
We, sina mume kama wewe. We, tena simama hapo hapo usinisogelee.
Unaenda wapi?
Wewe kaka, naomba nisamehe. Nitakupa kitu chochote kile. Lakini uniache hivi hivi nikiwa salama niondoke. Mi ni mke wa mtu.
Yaani leo uondoki na kuweka.
Yaani kuna muda nafikiria hata kuiacha hii kazi yenyewe,
Usifanye hivyo mume wangu, au sio maamuzi sahihi.
kwa sababu naona kabisa huku ninakoelekea naweza nikaingia kwenye matatizo makubwa sana ambayo yanaweza kugharimu maisha yetu. Kwa sababu haiwezekani mke wangu, matukio ya kila siku yanafatana, matukio ya kila siku yanafanana. We imagine mke wangu, mtu anakuja korodani zote zimeng'olewa, sehemu za siri hakuna kitu.
He? Jamani. Sasa kina nani wanafanya hivyo?
Sijui ni wakina nani hawa mke wangu, sijui. Na kikubwa ambacho kinanikosesha hata amani mwenyewe, juzi kuna askari walikuja pelelezi na watu wa Wizara ya Afya, wametishia hata kusimamisha kibali changu na kufunga hata ofisi, kwa sababu hizi kesi zimekuwa ni kubwa zaidi ofisini kwangu. Sina maana hii kibaki hivi mke wangu, hata mimi mwisho wa siku anaweza ukanifungia, lakini mimi sijui.
Bi. Simu inaita.
Iache.
Mume wangu, sasa naachana nayo vipi wakati ni simu ya ofisini? Pokea bwana mume wangu. Pokea basi. Pokea.
Yes, hello. Ah.
Babe, mume wangu. Kuna nini? Mume wangu. Mume wangu.
Imekuwaje?
Hatujui dokta, lakini yupo humu ndani.
Usafi.
Abe
Njooni hapa. Mwenzenu yuko wapi?
anajiandaa, anataka kuondoka.
Anajiandaa kwenda wapi? Hakuna mtu kwenda sehemu yoyote. Mwite hapa. Sasa leo naomba mnieleze vizuri. Kitu gani kinaendelea humu ndani? Nazungumza na nyinyi, kitu gani kinaendelea humu ndani? Haiwezekani mimi namwacha mtu ni mzima na amebaki masaa machache nimpe discharge aweze kuondoka. Leo hii mnaniambia amekufa. Amekufaje? Na aina ya kifo ambacho amekipata anaonekana kabisa huyu mtu ameuliwa. Mlikuwa wapi kipindi huyu mtu anauliwa?
Bahati mbaya.
Msinikorofishe mjue, sawa? Mlikuwa wapi mpaka huyu mtu anauliwa? Hivi mnataka nini jamani? Hamuoni kama tupo katika shida saa hizi? Hamuoni tupo katika matatizo na hizi kesi? Huyu mtu anakufaje? Mlikuwa wapi labda anakufaje? Eh? Kwa mfano wewe unanisaidia nini mpaka huyu mtu anakufa humu ndani? Ulikuwa wapi mpaka huyu mtu anakufa? Eh? Ila nini? Unafanya nini humu ndani Jasmine? Mpaka huyu mtu anakufa, yanatokea maafa kama nyinyi mlikuwa wapi? Nazungumza na nyinyi alafu sitaki dharau.
Bahati mbaya bosi, tusamehe, itajirudia.
Hey, yani siwezi kuvumilia huu ujinga. Kwa kweli hili swala mimi siwezi kulibeba. Huyu mtu amekufa nyinyi mkiwa mpo kazini. Kwa mtajibu maelezo amekufaje kufaje. Kwa kweli hapa mimi simo. Sawa? Tuna masaa 72 kupeleka ripoti hii kwa watu wa upelelezi. I don't answer these fucking questions. Mtalijibu wenyewe. Hebu sikiliza hiyo sauti inatoka wapi? Hamisi, Hamisi, Hamisi. Safi, nyinyi akili zenu wote sijui mnawaza nini, na kuanzia leo hapa sidhani kama mtu atakuwa na kazi.
Hapana bosi, usifanye hivyo bosi.
Hapana, hapana, hapana. Na hii kesi mimi mtajibu nyinyi wenyewe. Hili swali la kwenu.
Dokta, ni yule kijana aliyekuwa anakusubiri amekufa.
Ha?
Amekatwa.